Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Burhani Muhammad Amri Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Kwamba chukue fursa hii ni wafahamishe tu Waislamu wa mkoa wa Singida na wasiokuwa Waislamu na taasisi zote kwa ujumla za dini ya Kiislamu kuwa tuna maandalizi ya maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo maulidi haya ya kitaifa yatafanyika mkoa wa Dodoma, na maulidi haya yatakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2023. Maulidi itatanguliwa na zafa baada ya swala ya alasiri, lakini kuanzia saa 2 maulidi yataanza katika uwanja wa Jamhuri, ndio maulidi yatakayosomewa pale usiku. Lakini tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023 itakuwa kuna baraza la maulidi ambao litafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndio atakuwa mgeni rasmi. Lakini ni kwa sababu maulidi haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niwakaribishe wote wa Tanzania kwa ujumla, viongozi mbalimbali wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wote tunawakaribisha siku hiyo tusherehekee mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mazazi kwa wapenzi wa mtume wote duniani tunawakaribisha, sio useme tu ni wa Tanzania au watu wachache. Hiyo itakuwa ni sio mapenzi ya mtume na si mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi natakiwa tufate au tuige mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupendana, kushirikiana, kuheshimiana na tumwenzi basi kwa kuja kuadhimisha mazazi hayo. Na wakaribisha wote kwa ujumla. Karibuni kuanzia tarehe 27, 28 itakuwa tumemaliza.
Maandalizi sasa yakoje? Bado siku kadhaa tu, siku tatu hapa zilizosalia tu.
Maandalizi kwa ujumla yako vizuri, sababu vikao vya kamati ya maulidi, kamati ikiongozwa na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa BAKWATA Tanzania, Alhaji Nuhu Jabir Mruma, lakini na mwenyeji wetu ambao maulidi yako kwake Shehe wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab Shabani. Maulidi yamesimamiwa vizuri na maandalizi yako vizuri kwa ujumla. Maandalizi yameshakamilika, kwa sababu maulidi hii kwa mwaka huu ni mikoa mitano ambao imeungana kushirikiana kufanikisha jambo hili, tofauti na miaka yote toka ianze kusoma maulidi ilikuwaga mkoa ukiomba unajitegemea, lakini kwa sasa tumefanya kikanda, maana mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma wenyeji, mkoa wa Manyara, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Iringa, na kila mkoa umepangiwa majukumu, na ndio maana nakwambia itakuwa imekamilika kwa sababu watu wametekeleza kama 90%. Na kikao cha mwisho cha kamati ya maandalizi kitafanyika tarehe 25, na ndio tutaenda kuweka majumuisho. Nadhani mambo yote yatakuwa yako vizuri, hatubabaiki, tuko vizuri sana.
Weka ama namna gani kwa viongozi?
Sisi mkoa wa Singida ni miaka yote unayoona maulidi ikitokea, hatujawahi kuondoka labda mmoja mmoja, huwa lazima huwa tunajiandaa, tunachukua kosta mbili, kosta tatu na gari ndogo ndogo zinakwenda. Na mpaka sasa Nikwambie, jana tarehe 22 kuna gari imeondoka Costa ya kina mama wa Juakita mkoa wa Singida, wameondoka jana na Costa moja, wako mpaka sasa wako Dodoma, wameenda kuhudhuria jitimai, lakini wanaunganisha na maulidi. Lakini kwa sasa wako watu ambao mi kama katibu wa mkoa nimewaweka wanaratibu gari ambayo zitaondoka tarehe 27 asubuhi mida ya saa kuanzia saa 2 saa 4 ili wafike kule hata saa 8 saa 7 watulie kidogo ili waungane na Zafa. Yani si tunaondoka na gari sio moja. Kwa mfano hapa Dodoma ni karibu. Ukichukulia Kagera kwenyewe sisi tulienda na Costa mbili na gari Noah na gari ndogo zingine. Sasa kwa hapa Costa zinaweza kuwa 4 au 5 kwa sababu moja imetangulia na hapa zinaandaliwa zitakuwa kama 3 4 hivi. Kwa hiyo maandalizi naye pia kwa mkoa wa Singida, si ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani.
Naam.